Najua Wasira ni uzee alionao kwa sababu mabadiliko ya mfumo yanaweza yakaletwa wakati wowote, kwa sababu anavyosema muda umeisha. Sidhani kwamba muda umeisha. Pale pana bunge bado halijavunjwa mpaka sasa hivi. Kwa taratibu zozote ambazo ziko kikanuni na kikatiba, bado kuna dharura watu wanapohitaji kitu ambacho hakijakaa sawa. Na masuala ya sisi kuto kuingia kwenye uchaguzi sio kwamba tumekurupuka. Tulisusia uchaguzi 2019 wa serikali za mitaa, lakini hakuna mabadiliko. Tumeingia hapa juzi kati, nyie mmeona kwamba yani CCM atakipata kula mbili, Chadema imepata kula 300, alikuwa hawezi kutangazwa, anatangazwa kula mbili. Na ukiangalia sehemu nyingi ambazo watu wetu wametangazwa kwa sababu ya nguvu ya umma na yani watu mpaka wanataka kuvunjana au kuuana ndio watu wanatangazwa. Sasa mfumo kama huu ndio maana tunasema hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi ambao CCM hawako tayari kuachia madaraka, CCM hawako tayari kumtangaza aliyeshinda. Na anasema chama kimoja, sawa, Chadema ndio chama kikuu cha upinzani. Na ndicho hata juzi mmeona dunia ilisimama kwa sababu ya Chadema. Lakini CCM walikuwa na kikao huko, nani alikuwa anawasikiliza? Leo ukimsikiliza Wasira na ameweka akili zake mfukoni kwamba kwa sababu muda umeisha, sijui hawezi kufanya nini. Lakini pia Makalla anasema Chadema hawana hela. Sawa, hatuna hela, lakini mara zote tumeingia kwenye uchaguzi, hela tulitoa wapi? Kwa siku zote tunaingia kwenye uchaguzi, kwani wao wanatupa hela? Tunaingia kwenye uchaguzi kwa sababu tunakuwa tumejipanga, na tumejipanga. Leo waone wabadilishe mfumo wa uchaguzi, waone kama sisi Chadema tutashindwa kuingia kwenye uchaguzi. Kwa sio masuala ya hela, ni masuala ya mfumo ulioweka CCM kwamba hata Chadema wakishinda watu wao hawawezi kuwatangaza, au wapinzani wakishinda hawawezi kuwatangaza. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi kufanya nini kama hata ukishinda huwezi kutangazwa?
Kuna watu wametamka no reform no election. Mi nataka niseme wana CCM, hilo halituhusu. Reform zinafanywa na vyombo vya sheria, kuna bunge. Sisi tumejiandaa na uchaguzi na hatuwezi kuelekezwa mtu atokee mmoja aseme no reform no election. Mimi naamini wana ajenda asili, hawana hela ya uchaguzi, hawajajipanga na uchaguzi, wanatafuta visingizio. Wajipange, reform zipo. Tutakuwa na tume huru ya uchaguzi safari hii. Hakuna watu kupita bila kupingwa. Hayo ni mabadiliko makubwa, hayakuwepo. Na kama hizo reform haziwezi zikaelekezwa kama matamko, tuna vyama 18 vilivyosajiliwa. Hatuwezi tukasema chama kimoja kina uwezo wa kuelekeza, kina uwezo wa kukomandi. Rais wetu ni muumini wa 4R. Kama kuna jambo linaongelewa, lakini swala hili ni la wadau wengi, sio wa chama hiki.
Ndio maana tunaomba, tunataka mfumo ubadilike, mfumo wa uchaguzi warekebishe, tupate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tukipata katiba mpya ya uchaguzi ndipo watuhoji masuala ya hela ambazo wanasema si Chadema hawana hela, hawajajipanga. Wabadilishe mfumo wa uchaguzi, waone kwamba sisi hatuna hela. Kutoka kwenye mkwamo ni masuala ya katiba, kubadilisha mfumo wa katiba pamoja na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tunaingia kwenye uchaguzi ukiwa unasimamiwa na wakurugenzi ambao mlisikia wakati fulani rais aliyetangulia ambaye sasa hivi hayupo alisema mkurugenzi, unatumia gari yangu, unakaa kwenye nyumba yangu na kulipa mshahara mimi, leo ukamtangaze mpinzani, haitawezekana. Na ukiangalia wanaosimamia mfumo wa uchaguzi hapa, pana mkurugenzi, pana usalama ambaye ndiye anaratibu mifumo mizima ya uchaguzi ambao unafanyika katika eneo husika, katika mkoa husika.
Kwa huu mkwamo, ili tutoke kwenye mkwamo huu ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.